Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa nyingine bwana, hii ni ya moto sana. Cha msingi zaidi ni wewe kuendelea kuwa karibu nasi. Kwanza kabisa happy Valentine kwa kila mtu ambaye yupo katika mahusiano na kwa wale ambao wako single bwana, happy Valentines kwenu pia. Bwana, siku ya leo ni kwamba kuna issue ambazo zimejitokeza bwana, ikiwa ni siku ya wapendanao. Hii ni Februari bwana, ni mwezi wa watu ambao wapo katika mahusiano, watu ambao wanapendana, na sio tu mahusiano ya kimapenzi, lakini hata mahusiano ya kifamilia, mahusiano ya kirafiki na vitu vingine kama hivyo. So inakuwa inapendeza sana kama the way mimi nilivyowawishi nyinyi hapo watazamaji wangu, nimekuwishi wewe pia hapo mtazamaji wangu bwana, happy Valentine kutoka kwenu, kutoka hapa Trend TV. Bwana, kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba tunafahamu kwamba siku ya leo ndiyo siku ambayo tunaonaga watu wengi sana uwaga wanapostiana. Ukipita katika status, basi kama mtu ana mpenzi wake mmoja unaona anamposti, wengine wanaposti wazazi wao, wengine wanaposti marafiki, washikaji na vitu vingine kama hivyo. Sasa sana sana ni kwamba ukiachana na hizo relationship nyingine zote, kitu ambacho kina trend zaidi kwa mwezi huu hapa wa pili, hususan siku ya tarehe 14, siku ya Valentine's Day, ni kwamba watu wengi sana huwaga wanaposti kwa kwenda kwa wapenzi wao, au wanaweka picha kudedicate kwenda kwa wapenzi au watu ambao wanawapenda kimapenzi. Bwana, sasa hiyo ndo topic ambayo tunataka tuizungumzie siku hii ya leo. Bwana, kitu ambacho kimekuja kutushangaza ni kitu ambacho amekifanya binti anakwenda kwa jina la RUSHAYNA. Huyu hapa ni kwamba alikuwa mke wa Haji Manara. Hatujui kwamba amepewa taraka ngapi mpaka sasa hivi, lakini tunafahamu tu kwamba alikuwa ni mke wa Haji Manara, lakini wametengana na inavyoonekana ni kama vile kila mtu anafanya ya kwake. Sasa RUSHAYNA amekuwa na mambo mengi kidogo anayafanya, kama tumeona juzi hapa alipata brand deal, tumemwona akiwa anafanya press conference, tumemwona akiwa na mabodyguard sehemu tofauti tofauti, tumemwona akiwa na posti picha, tumemwona akiwa na hangout na Harmonize gym mara nyumbani kwake na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapo kwenye Harmonize hapo ndipo palipoibua mjadala mwingine tena mzito. Tunafahamu kwamba kwa sasa hivi of course RUSHAYNA yupo katika, kuna kampuni ambayo anaibrand, lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba siku hii ya Valentine's bwana, hawa wadada huaga wanapigaga sana picha special, bwana, wameshika maua au wamevaa nguo nyekundu, mapicha fulani hivi huaga wanaposti. Ukipita katika Insta story zao kule bwana, utakuta kila mtu ameposti kitu ambacho ameletewa kama zawadi na mtu wake wa karibu kama mpenzi hivi. Sasa kwa upande wa RUSHAYNA bwana, yeye pia amefanya hivyo, amefanya the same thing. Tumepita katika page yake ya Instagram bwana, ni kwamba tumekutana na picha zimefuatana. Kuna posti mbili zimefuatana. Umeona bwana? Posti ya kwanza hii ni masaa matatu tu yaliyopita hapa, RUSHAYNA ameposti picha ambayo tumesha kuona hili pose alisha kulipigaga hata Harmonize kipindi kile wakati anamuomba Kajala warudiane. Alishawahi kupigaga picha fulani hivi amevaa suti alafu akaweka kama ameshika ua jekundu hivi. Alikuwa akimuomba akimplease Kajala warudiane. Sasa this time around ni kwamba RUSHAYNA naye pia amepiga picha akiwa amevaa nguo kama vile ya harusi alafu ameshika naye pia maua mekundu kumaanisha Valentine. Bwana, kumaanisha mambo ya masiku ya watu wanaopendana. Sasa hii ndio picha ambayo imezua mjadala mzito huko mitandaoni. Watu wamekuwa wakijiuliza kwamba hapa anamaanisha nini au nini hasa kimetokea. Tulia, usiwe na papara, nataka nikuelezee. Sio kwamba ni picha ndio iliyozua mzozo, hapana, ni caption ambayo ameiweka RUSHAYNA chini ya ile picha. Watu wengi sana sasa hivi ni kwamba kama kuna mtu unampenda labda, alafu kama yeye labda hakuelewi au kama unatamani umueleze tu, uweke hisia zako wazi. Hii siku ya tarehe 14 ndio siku ambayo watu wengi sana waga wanaitumia kufunguka ukweli wao kwamba bwana, be my Valentine. Naelewa zile mtu anaposti anaandika pale be my Valentine, alafu anaweka viashiria fulani hivi, alafu mwenyewe mlengo anakuwa ameshaelewa ni nani. Sasa hicho ndo kitu ambacho RUSHAYNA exactly alichokifanya. Ameandika hivyo be my Valentine, ameandika kwamba will you be mine, ameandika hivyo will you be mine, akaweka pale emoji ya kama vile ya kusikitika, akaweka emoji ya makopa, emoji ya mabusubusu, like mine forever and ever. Unaona bwana, ameandika kwamba naomba uwe wangu, yani uwe wangu daima milele. Umeona, hicho ndo kitu ambacho hapa RUSHAYNA alichokiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa amesindikiza na hiyo picha yake ya nguo kama hivi ya harusi, alafu ameshika na maua. Alafu sasa hapa chini akaweka hashtag Rajabu. Sijui umenielewa? Hashtag Rajabu. Sasa tukumbuke tu kwamba Rajabu ni Harmonize. Harmonize anaitwa Rajabu Abdul Kahali, ndio jina lake original, Rajabu Abdul Kahali.
Sasa RUSHAYNA anamaanisha Rajabu gani? Na tukikumbuka hivi karibuni tu ni kwamba tulimuona RUSHAYNA akiwa yuko nyumbani kwa Rajabu huyo huyo Harmonize, nyumbani pale kwa Harmonize akiwa anacheza basket. Tukamuona tena RUSHAYNA huyo huyo akiwa na Rajabu huyo huyo gym. Wakati RUSHAYNA anajirekodi pale katika kioo background kule kwenye kioo reflection, tukawa tunaiona Harmonize akiwa yuko pembeni kule anafanya mazoezi. Sasa hivi ukumbuke tu kwamba Harmonize ameshapiga baragumu huku. Harmonize ameshatangaza. Bwana ameshika mic, kishashika bango, babake ameandika kabisa kwamba yuko single. Unaona? Harmonize ameshatangaza Valentine's hii yuko single. Sasa huku RUSHAYNA hajatangaza pia kama yuko katika mahusiano na mtu yoyote tokea alipoachana na Haji Manara, na tumemwona RUSHAYNA akiwa yuko karibu na Harmonize kwa namna moja au nyingine. Inawezekana kama kuna chemistry au kuna kitu kinaendelea, lakini kitu ambacho amekuja kuandika hapa sasa RUSHAYNA kwamba will you be mine like mine forever and ever, alafu akaweka hashtag Rajabu, alafu akaweka pale kama emoji ya masononeko. Moja kwa moja watu tukawa tumeshaelewa kwamba hapa bwana anamzungumzia Rajabu Abdul Kahali huyo huyo Harmonize. Bwana ndio hivyo, kwa sababu Manara anaitwa Haji, Rajabu ni Harmonize. Au wewe mtazamaji wangu unaonaje? Bwana, kwa sababu hapa tukiangalia hii watu wazima sisi tunakuwa tushaelewa. Sasa hata huko mitandaoni napo pia watu wameshaanza ku connect dot na wameshaanza kuelewa kabisa hapa binti alikuwa kama vile anamlenga, kama vile alikuwa anamlenga Harmonize kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana, picha nyingine of course ameposti tu picha nyingine hapa akaandika happy Valentine's to everyone. Umeona, lakini ile ya kwanza alidedicate kwenda kwa Rajabu moja kwa moja ambaye ni Harmonize. Sasa huku mitandaoni bwana watu wamekuja juu. Imekuwa ni bonge moja la gumzo, kila mtu amekuwa anaizungumzia hii scenario. Kwa mfano kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana Rajabu atakubali kuwa wangu, ameandika hivyo. Alafu akaandika kwamba bwana nadhani huko nadhani kumekucha, RUSHAYNA anabembeleza penzi kwa Harmonize. Mtu mwingine hapa akaja akapost akasema bwana kumekucha, naona RUSHAYNA anamtaka Harmonize seriously sasa hivi, Valentine hii ina mambo. Kuna mtu amekuja tu akapost afa akaandika hey, akapita huko, huyo ni mtani ameandika hivyo. Sasa watu bwana wamekuja juu huku, maoni yamekuwa ni mengi. Ngoja nikusomee baadhi ya maoni. Kuna mtu hapa anaitwa Teofili underscore amesema kwamba bwana mbona ghafla hivyo? Si tumekubaliana kwamba tuko single, Team Konde wote tuko single, imekuwaje huyu binti anatutaka? Kwa mtu amesema kwamba bwana sio single tena, chawa wewe. Kwa inavyoonekana hapo hizo promo za Harmonize zimemfikia binti na binti anamtaka huyu mshikaji. Okay, kuna mtu mwingine ameandika kwamba bwana mbona ghafla Rajabu tena jamani, Rajabu si Harmonize. Kwa mtu ameandika kwamba bwana Konde anakula mdogo mdogo hapa, sema tu watu hataki watu wajue. Kwa mtu mwingine, kuna mtu mwingine hapa ameposta amesema kwamba huyu binti anatafuta kiki tu, hakuna chochote kinachoendelea, Harmonize hana time na mtu. Kuna mtu hapa, huyu hapa anaitwa Zupi Sikali amesema kwamba bwana kiukweli huo ni mtego. Harmonize hapo ajiongeze. Kuna mtu hapa amesema bwana sio hivyo ni wewe. Kuna mtu amesema bwana kiukweli hii issue imekuja ghafla mno. Umeona bwana, watu wengi sana wameona kama vile imekuwa ghafla sana huyu binti kumwambia Rajabu awe Valentine wake forever and ever. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba tume exaggerate kwamba Harmonize, kwamba hii Rajabu ya RUSHAYNA hapa alikuwa anamzungumzia Rajabu mwingine huko ambaye hatumjui, au unahisi naye pia ni Rajabu huyu huyu Harmonize Konde Boy? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.